Ni mwendelezo wa kesi ya shauri ya kikatiba dhidi ya mawakili wa Tundu Antipas Lissu pamoja na mkuu wa magereza. Na ripoti kutokea hapa Mahakama Kuu Tanzania, na kesi hii inaendelea hapa na ilipata breki tu kwa muda mfupi ya lisaa moja, na baada ya kurudi mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu aliweza kuzungumza na mawakili wake, na hasa aliwasihi ni kwamba wasimsubiri, waendelee kukipambania chama na waambie wanachama wa Chadema wachangie chama ili iweze kusonga mbele. Na hapa alikuwa akizungumza na mawakili wake.
Anaendelea.
Sawa sawa.
Sijui wewe.
Mimi niko bomba. Waambie hakuna mtu kutubabaisha, hakuna.
Eh? Ya, sawa.
Hakuna.
Mm.
Asante, asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Hivi. Mwamko ni mkubwa na Watanzania kila siku wanaongeza mahaba na sisi.
Waambie mwenyekiti amesema changieni chama kiende.
Eh,
Msinisubiri mimi.
sahihi.
Msinisubiri mimi. Endeleeni. Nitawakuta nitakakowakuta.
Sawa sawa.
Nisiwakute mahali nilipowaacha, tutagombana.
Kwa kweli.
Kwa hiyo watu waendelee, fanyeni kazi, kazi, kazi.
Angalau hata hapa tulipo sio ulipotuacha.
Ni faraja.
Hata kama ni hatua mbili, kuna mahali nafikiri tumesogea.
Nafikiri mko mbali.
Yeah.
Naenda vizuri.
Sawa sawa.
Naenda vizuri. Naenda vizuri.
Watanzania wamefurahi leo, wamekusikia ukiwahamasisha wachangie. Nafikiri mpaka kesho tunaweza tukawa tumepata hela nyingi kwa sauti yako.
Mnafanya vizuri.
Sawa sawa.
Mazingira sio mazuri, mazingira huwa sio mazuri. Hutengenezewi mambo yawe rahisi. Unashinda katika mazingira magumu. Unakuja kusimulia wajukuu kwamba tulishinda kwenye mazingira magumu. Tulikamatwa, tulifungwa, tuliuawa, tuliumizwa, tulifanya nini, lakini shinda. That is how it is. Ndivyo ilivyo.
Tunashukuru sana.
Hamna anayekutengenezea wepesi. Kwa hiyo endelee. Mwambie mwenyekiti atatukuta atakako tukuta.
Sawa, tunashukuru sana. Sawa sawa.
Msinisubiri. Na mnaenda vizuri.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa. Haya, tusubiri jaji na tusianzishe mkutano mwingine kwenye.